Karibu sana katika tamthilia yako pendwa kabisa inayofahamika kwa jina la KIPESILE. Nizidi kukumbusha kwamba kabla sijaendelea, nikukumbushe kitu kidogo ambacho tumekwenda kukiacha katika episode iliyopita. Kitu ambacho tumekwenda kukiacha katika episode iliyopita, tuliona pale babake Buda akiweza kumsaidia, yupo katika harakati za kumsaidia mtoto wake ambaye ameweza kuwekwa kama msukule. Kwa hiyo babake Buda tunaona katika sini iliyopita alisema kwamba naomba nipeleke kwa huyo mkuu wako ambaye amekuweza kukuharibu. Tunaona pale dadake Buda ambaye aliweza kufariki lakini anataka kurudishwa, anamuongoza njia babake Buda kwa sababu ili kuweza kujua mtu ambaye amekwenda kumharibu. Lakini katika episode hii ya KIPESILE tunaonyeshwa kabisa wazi kabisa yule madam ambaye anasumbuliwa sana na kujitokeza mara mbili mbili. Yaani madam ni mmoja lakini kuna kama zombi au mzimu wengine wanajitokeza wanafanana kama yeye. Kwa sasa aliambiwa, alipewa ushauri na mtu mmoja kusema kwamba nenda kwa mganga kienyeji. Kwa sasa hapa madam tunaona anaenda kwa mganga kienyeji na mdogo wake kabisa. Kwa baada ya kufika kwa mganga kienyeji, mganga akaeleza shida zao, mganga akasema hamna shida. Mganga mwenyewe huyu ana upala kama nini, yani msalaba umetengeneza hapo juu kama wale akina Uzonda Man kule nchini Nigeria. Kwa hiyo sasa mganga akasema, aha, shida yako umeshanieleza naijua. Kwa hiyo cha kufanya ngoja nikakuchukulie dawa. Akasema sawa, nisubirieni hapo hapo. Mganga akatoka. Mganga alivyotoka akaja tena mganga. Baada ya kuja mganga akakuta na wazaba vibao. Akamzaba mdogo wake madam. Akamzaba tena madam mwenyewe. Wanauliza mbona unataka kutupiga? Akasema mimi sharti kama ni ukija kwangu nitaka nikuhudumie, lazima nikuzabe vibao kwanza, nikuchangamshe akili na kuchangamsha ubongo. Lazima nikuzabe kibao. Kwa hiyo sasa jamaa mganga alivyokuja akaanza kusema kwamba nakupa masharti. Sharti ili kuweza kuiweza hiyo bato ambayo wewe upo nao unapitia. Sharti la kwanza lazima wewe unipe nguo yako ya ndani. Akasema nguo ya ndani? Akasema ndio. Baada ya kuenda ya madam kuambiwa nguo ya ndani, akaenda kuivua. Ghafla kaileta. Baada ya kuileta mganga ananiambia tuone, nimekwambia nguo yako ya ndani, tuone hiyo. Madam akaonyesha akakuta, mbona kama hii bukta hii. Mganga akauliza mbona kama hii bukta? Akasema mimi hapa mganga navaa nguo kubwa za ndani, nguo ndogo hazinitoshi. Kwa hiyo mganga akasema oho, okay sawa, naomba. Mganga akaichukua akasema sasa naenda kuichanganyia dawa, nisubirieni hapo hapo. Jamaa anaondoka, akawazaba tena vibao, akawazaba akawazaba. Jamaa akaondoka mganga. Sasa mganga kumbuka alisema kwamba kabla sijaanza kuwahudumia mwanzo na mwishoni lazima nawazaba vibao. Kwa hiyo ndio maana mganga ameweza kuwahudumia na wazaba vibao tena. Ikabidi mganga aondoke. Baada ya kuondoka mganga, wakashauriana wakasema asije akaja akatuzaba tena. Kwa hiyo sisi tutakufanya tuondoke. Wakaamua kuondoka. Katika harakati za kuondoka kutana na mganga tena. Mganga anambia, "Nyinyi mnenda wapi?" Ikabidi waseme mganga, si umetuambia tukupe nani nguo ya ndani? Akasema jamani, mbona mimi sijarudi? Nimwambia naenda kuwachukulia dawa, mnasema mmempa nani nguo ya ndani? Wakasema mbona umekuja mganga yupo kama wewe, upala wa msalaba kama wa kwako. Yaani umevaa hivyo hivyo. Anasema mimi sijaja, toka nimeenda kuchukua dawa, sijarudi tena. Kwa mnafanyeje? Umempa nguo yako ya ndani? Akasema ndio, nimempa nguo yangu ya ndani. Akasema hapo umeshaharibu. Cha kufanya nimeshagundua mtu ambaye umempa nguo yako ya ndani ni mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la KIPESILE. Kila mtu akaanza kushangaa, nani KIPESILE? KIPESILE ndio mtu pekee mkuu wa wachawi ambaye anaweza kujibadilisha na kuvaa sura ya mtu mwingine. Kwa hiyo tadili naye tu. Na ni kweli kabisa mganga ambaye alichukua nguo ya ndani ni huyu hapa kabisa anatembea. Katika kutembea ghafla akajibadilisha kuwa KIPESILE. Kwa hiyo KIPESILE ameshaweza bato la kuchukua nguo ya ndani ya madam. Ogopa sana mtu akienda kukuloga kupitia nguo yako ya ndani. Ni rahisi sana kukuangamiza na kukuzuru kabisa usipate tiba. Kwa hiyo ndio maana mwanadada alichanganyikiwa sana. Lakini KIPESILE huku tunaona kabisa amerudi nyumbani. Muda wa kurudi nyumbani bado hajafika. Najua KIPESILE ni mwanafunzi, lakini mjomba wake anamwambia mbona umewahi kurudi shuleni na unabeba leo linguo libukta? KIPESILE akasema kwamba hii nguo bukta ni rafiki yangu kwa ajili ya mazoezi. Akasema mbona bukta kubwa sana kuliko wewe? Inaonekana kabisa huyu ya mtu mstaafu kabisa. Ikabidi aanze kucheka pale KIPESILE, aseme hapana, ni ya rafiki yangu. Naenda kuweka nguo ndani alafu then nitatoka. Babake baba mdogo wake akamwambia kuwa makini. Mimi nataka usome, nataka uwe mtu mkubwa, mwisho wa siku uende hata nchi za nje. Ikabidi KIPESILE afurahi sana, aseme sawa, nimekuelewa. Lakini katika kijijini, katika eneo la kijiji tunaona hawa watu wawili kabisa maalum kabisa, wadada hapo katika harakati za kuchota maji. Wanachota maji vile, ambaye mdada huyu afahamika kwa jina la Sijaona. Sijaona pamoja na rafiki yake yupo katika harakati za kuchota maji. Wanachota maji, anapiga story.
Moja, mbili, tatu. Mara ghafla akatokea mwanadada mmoja tayari ana minywele kama yote, yani minywele inatisha hatari kama zombi, kama msukule. Anaitwa Shani Mchawi. Shani Mchawi alivyotokea tu pale ikabidi wadada wote wakimbie na ndoo za maji. Kumbe huyu dada kweli ni mchawi. Kwanza katika hicho hapo kitu cha kuchotea maji haendi kushika chini wala kushika mkono wake pale, anaongoza tu kupitia macho yake najichota wenyewe. Umeona uchawi kama huu hapo yani. Kile kidumu cha kuchotea maji kinajichota yenyewe kinajaza ndoo. Sasa wadada alipofika mbele, mwenzake anamwambia sijaona, mbona umeniambia nikimbie, shida nini? Akaambia wewe, yule Shani Mchawi amekuja kijijini kwetu, kuna balaa zito limekuja. Ghafla alivyoongea hivyo kutaja tu jina la mwanadada ambaye anaitwa Shani Mchawi. Shani Mchawi akatokea hapo hapo akamwambia, ah, umenitaje? Ikabidi wakae kimya. Akasema hapana, hatujakuita kitu chochote. Akaambia nyie wachawi mnaniambia mimi mchawi nishawahi waloga? Akasema hapana, hujawahi. Akamwambia kimbieni. Wadada wakakimbia hatari, spidi kama zote. Lakini huku tunaona babake Buda amefika katika maeneo ya shule. Unajua kabisa haya maeneo ya shule ni maeneo maalum kabisa ambayo Kipesile anasoma. Kwa hiyo sasa baada ya kufika babake huyu amefika na mtoto wake. Baada ya kufika na mtoto wake tunaona kabisa mtoto wake ameanza kama analia hivi, analia. Kumbe huo ni mtego ambao amemwekea huyu ambaye anafahamika kwa jina ya Kipesile. Baada ya kuwekewa mtego, babake mtu akatokea sasa. Kumbuka huyu baba ananusuru nafsi ya mtoto wake kuirudisha, kwa sababu Kipesile ni kama amegeuza kuwa zombi huyu mwanadada. Kipesile akaanza kugombana sasa ana kwa ana na mzee huyu hapa ambaye anaitwa babake Buda. Wanagombana sasa, wanagombana. Babake Buda akamzidi nguvu Kipesile. Baada ya kukamatwa vizuri Kipesile, huku tunaona Shani analalamika. Kumbe Shani na Kipesile ni kama mtu mmoja yani nguvu moja. Yani ni sawa na huyu Shani anamtumia Kipesile. Kwa baada ya kubanwa vizuri Kipesile hapo, ikabidi Shani ajigeuze kuwa nyoka ili aende kutoa msaada kwa Kipesile. Nini ambacho kitatokea? Je, itakuwa ni mwisho wa Kipesile kuwatesa watu au bado itakuwa ni mwendo mdundo, mwendo mchugu na kiguna njia kama bado anavyozidi kuwatesa Kipesile watu? Na je, babake Buda ataweza kufanikiwa kumkomboa mtoto wake wa kike ili arudi katika hali yake, au Kipesile bado atazidi kuwanyanyasa watu katika kijiji kile ambacho alikuwa anakaa? Dondosha comment yako katika comment section.